Zaidi ya mwaka mmoja baada ya kuchukua uongozi wa awamu ya tano ya utawala wa Tanzania, Rais John Magufuli anaendelea na ajenda yake ya kuleta mabadiliko katika kupambana na uzembe, ubadhirifu wa mali ya umma pamoja na swala la kubana matumizi yasiyo lazima chini ya kauli hapa kazi. Alipoanza juhudi hizo, Watanzania na takriban dunia nzima walifurahi mabadiliko hayo na mafanikio yaliyoanza kuonekana katika kupambana na rushwa, huduma za umma kuimarika na kukusanywa kwa kodi namna inavyotarajiwa. Matokeo hayo mazuri yameleta hata hivyo athari zake ambazo wachambuzi wanasema hawadhani Rais Magufuli na utawala wake walitarajia kuona kwamba maisha yatakuwa magumu kwa Watanzania wa kawaida ambao hivi sasa wanalalamika kupotea kwa fedha. Ramadhan Muhunzi na Maajaliwa Said ni miongoni mwa wale wanasema maisha yamekuwa magumu sana.
Maisha yamekuwa magumu, awamu ya tano, awamu ya nne na awamu ya tatu tofauti, kutokana ni kipato. Sawa bwana, imekuwa ni duni au imekuwa ni chini sana. Kwa wastani unaweza ukapata 10,000. Sasa 10,000 uigawanye nauli, uigawanye kula na kadhalika, bado huduma ya afya inakuwa iko juu sana. Ushaona bwana. Kwa maana hiyo sasa hivi viongozi wafanye maboresho ya kipato au maboresho ya kazi ama ajira, tuweze na sisi kunufaika.
Kwa ujumla hali ya maisha ni ngumu kwa sababu hata utafutaji wa pesa umekuwa ni mgumu. Kila ukijitahidi ukifanya hivi hakuna kinachopatikana. Kwa hiyo hali ni ngumu sana. Hali imekuwa ni tete kabisa, yani watu tunakuwa na yani maisha yamekuwa ni magumu. Hata kama wanasema turudi huko kijijini, tutarudi kijijini tutafanya nini? Kama mjini maisha yamekuwa magumu namna hii, huko kijijini si ndio itakuwa ni hatari zaidi. Wewe unatoka hapa, umeshazoea kukaa Dar es Salaam, unatafutia Dar es Salaam, umekulia Dar es Salaam, utaenda kijijini ambako hauna hata shamba, utakaaje sasa?
Maisha ni magumu, hakuna asiyefahamu uhalisia wa maisha. Hakuna kijana yoyote ambaye hataki kazi. Kila mtu anataka apate kazi ili apate kupata maendeleo ya kujikimu yeye na familia yake. Ndio maana unakuta vijana wengi tunahangaika sasa hizi, wanakimbilia kwenye kamari, kwenye nini, ili kujikimu na maisha. Sasa unakuta leo tunaambiwa kuna ajira, tutengeneze hivi nini, huku kote watu wanazunguka tu. Vijana wanataka kazi, serikali itoe ajira ili vijana na sisi tuishi vizuri kama wanavyoishi vijana wengine.
Mimi mwendesha bajaji Kariakoo. Nasema hivi, sasa hivi hali ni ngumu kwa upande wangu kuendesha bajaji. Hadi sasa hivi saa 5 hii chai yenyewe sijanywa. Na kwanza na shilingi 3,000, wakati mara kwanza mida kama hiyo una 50 au una 40. Yaani ndio hivyo. Mheshimiwa, uangalie hali ni ngumu. Huku watu huku hali tete.
Kulingana na hali ya maisha jinsi ilivyo, nafikiri kila mmoja anafahamu maisha tuliokuwa nayo nyuma na sasa hivi tulipo. Ukizingatia sasa hivi na mfumuko wa bei ulivyo, bei za unga madukani zimeongezeka. Unaona bwana, sasa inasababisha kiasi kwamba kila mwananchi aone maisha ni magumu.
Asilimia tulio wengi katika watu wa hali ya chini, hata familia zetu ina maana zinafikia kwenye hatua ya kukosa kuziendesha kwa sababu ya kukosa shughuli ambazo maana za msingi ambazo zinaweza kuzifanya. Kwa hiyo ndio kitu ambacho cha msingi ambacho sisi wote maana yake, na hili sio la kwangu mimi, ni asilimia ya watu 90 ambao tunafanana katika ndani ya maisha tuliopo katika hali ya chini. Kwa hiyo kwa ujumla ina maana maisha ni magumu, ni magumu.
Licha ya kuwapo na wengi wakilalamika kuwa na maisha magumu, hata hivyo kuna wengine wanasema inabidi watu wafanye kazi kwa bidii kuweza kupata mapato ya haki. Swed Ahmada anawataka vijana kutolalamika bali kujikamua kufanya kazi.
Serikali ya sasa hivi inatufundisha namna ya kutobweteka, tufanye kazi kwa bidii, kwa sababu ukitaka kuangalia hakuna mtu ambaye anafanya kazi halipwi sasa hivi, lakini mtu utamkuta anadai kwamba oh, maisha magumu, maisha magumu. Mimi sioni kama ni maisha magumu, mimi naona ni elimu ambayo serikali inatupa kwamba tusibweteke, tufanye kazi, tusiwe tunalalamika lalamika tu. Hakuna mtu ambaye sasa hivi hafanyi kazi mtu akifanya kazi ni lazima alipwe. Sasa tunajiuliza kuna mtu gani ambaye anafanya kazi halipwi? Tusiwe na siasa sana. Dawa ni kila mmoja wetu awajibike. Hakuna ugumu wowote wa maisha.
Wengi wanalalamika kwamba maisha ni magumu, lakini ugumu wa maisha huu sio wa kiasi hicho ambacho tunaweza kusema ni magumu. Hapana, maisha Yako vizuri, na vijana kama sisi tunaendelea kuchapa kazi. Nadhani kwa mtu anayeona maisha ni magumu, basi huyu atakuwa ni mvivu ambaye hajui wajibu wake katika hii dunia ni nini.
Benki Kuu ya Dunia imeonya kwamba kubana matumizi inaweza kuwa na athari zake za kiuchumi. Hata hivyo, mwezi uliopita imegharimia miradi kadhaa ya miundombinu ambayo itaweza kuleta ajira nchini humo na huenda kubadilisha mwelekeo wa maisha kwa wengi. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.